Ya wokovu, heri kung'ang'ania wokovu, wokovu, yeye wokovu bila kujali kitu chochote. Haleluya! Usijali hali yako ya uchumi, wewe ng'ang'ana na Yesu. Usijali familia inasema nini, usijali watu wanasema nini, watu wanakutafsiri vipi, watu wanakueleweje, wewe ng'ang'ana na Yesu. Usijali watu nikija hapa kanisani nimevaa yebo yebo, sijui wananioneje. Yaani kila siku alafu yebo yebo moja imetoboka, sijui wananioneje. Heri yebo yebo hata kama zote zitoboke, lakini roho yako isitobolewe na vitu. Jamani, amina. Heri uvae kanda mbili, heri hata kama utatembea uko miguu peku peku, lakini unaumelinda mahusiano yako na Yesu. Unaimba na wimbo, unaimba na wimbo. Kutembea na Yesu ni vema, kutembea na Yesu ni vema. Hey! Unaona vema kutembea na Yesu. Jamani, haleluya! Jamani, amina. Ndio maana Biblia inasemaje? Utapata faida gani ukipata ulimwengu huna vitu vyake vyote, alafu nafsi yako ikaenda jehanamu? Hakuna faida. Faida ni kumng'ang'ania na Yesu. Faida ni kumng'ang'ania wokovu. Faida ni kutii yale Roho Mtakatifu anayokuagiza. Faida ni kueleza wengine habari za Yesu kwamba jamani, Yesu ni mzuri. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Mwingine anajiangalia alivyo, mimi naweza nikatoka nikamwambia yule aliyevaa suti yule kwamba Yesu anakupenda. Mwanangu, Yesu analiangalia neno lake. Wewe peleka neno, mjumbe hauawi, wewe peleka ujumbe. Mwambie Yesu anakupenda, Yesu ni Bwana, Yesu anaokoa. Mpe Yesu maisha yako na utapata raha nafsini mwako. Nasema kwani mimi sina raha sasa hivi, mbona na kila kitu alafu nimewazidi hata nyinyi mliokoka. Mwambie hujanizidi hata kidogo. Na usikubali tu ovyo ovyo, ni kweli umenizidi. Amekuzidi kwa lipi? Amekuzidi kwa lipi? Unakubali eti kwa sababu ana gari, unaona ni kweli amenizidi. Eti kwa sababu ana nyumba, eti kwa sababu amevaa suti, eti kwa sababu ana fedha na biashara na nini na nini. Eti naona ni kweli lakini mnatuzidi. Hamna, mimi nakataa. Mimi nakataa. Wenye dhambi hawajatuzidi, wasio na Yesu hawajatuzidi, hawajawazidi watu waliokoka. Hiyo nakataa kimaandiko. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Utaua pamoja na kuridhika ni faida kubwa mbele za Mungu. Maisha matakatifu, Yesu anasemaje? Watakatifu wangu walioko duniani ndio walio bora. Sasa amenizidi nini? Yeye ni mtakatifu wa Mungu. Mungu anamtambua. Kama ni mwenye haki, Mungu anamuona kama ni mwenye dhambi, sio mwenye haki. Kwa hiyo hajanizidi mimi. Mbingu zinaniheshimu. Mama, mbingu zinakuheshimu. Binti, mbingu zinakuheshimu. Kijana, mbingu zinakuheshimu. Baba, mbingu zinakuheshimu. Usikate tamaa kwa sababu eti naona ni kama ni kweli mmetuzidi. Hakuna. Aliye na Yesu ni tajiri kuliko mtu mwingine yote duniani. Ukimpata Yesu umepata vyote. Jamani, haleluya! Ukimpata Yesu umepata kila kitu. Sikiliza mwanangu, usikate tamaa na kuogopa kwenda kuwashuhudia watu eti sina chochote. Unalo neno la Mungu ndani yako. Jamani, amina. Unaye Yesu aliyesema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Anasema mtu akikaa ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Na anasema ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia, kaeni ndani yangu nami ndani yangu, ili muweze kuzaa sana. Jamani, haleluya. Unasema una kila kitu alafu unalala kwenye ngozi. Ndio maisha, fedha alafu una fedha alafu unalala kwenye ngozi. Majamaa yana fedha alafu yanatembea peku peku. Hizo fedha za raha hizo. Jamaa ana fedha lakini wamemwambia silale kitandani. Jamaa ana fedha wanamwambia silale na mke wake wala mume wake. Hizo ni fedha ni majani. Jamaa ana fedha wanasema usile nyama. Huo ukonyofu. Hizo ndalama si ya ukonyofu. Ndalama si ya kigiri.
Majamaa wana fedha wanasema usivae nguo nzuri. Alafu na wewe mmenizidi nini? Mbona tumewazidi? Amekuzidi nini? Eh? Ana fedha, ameambiwa alale na mama yake, afanye matendo ya ndoa na mama yake. Alafu ndio fedha hizo. Ndio fedha hizo. Ana fedha alafu ameambia achinje mtoto wake. Mtoto wake amechinjwa, amekufa. Mke wake, mume wake amechinjwa. Kwa zile fedha ni za damu za watu. Alafu ndiye anasema ana fedha. Yesu uliye naye ni mkuu kuliko wa duniani. Roho Mtakatifu uliye naye ndani yako ni mkuu kuliko wa dunia hii. Kwa hiyo usijimalize mwenyewe, tumekata tamaa mpaka basi. Alafu unajiwazia wewe, yaani wala kina fulani tulisoma wote, tulikuwa wote, tumecheza michezo wote ya kamba na nini na nini. Sasa hivi yeye ana mali, mimi ndio niko hivi. Halafu anajikuta mtu tayari ameshajimaliza. Ndugu, Biblia inasema usitamani mali ya jirani yako. Kwa nini Biblia ikaweka angalizo? Kwa maana kwamba hujui ile mali ameipata pateje. Mshike Yesu, kubali kutembea katika uwepo wa Roho Mtakatifu. Jamani, haleluya. Wapendwa, haleluya. Tembea na Yesu na Roho Mtakatifu akiwa pamoja na wewe, wapelekea watu wa kila namna habari za wokovu. Usiangalie pesa zao, wewe angalia kusudi la Yesu la kuokoa wanadamu, na kwamba Yesu anataka kutumia wewe uwapelekee habari njema kwamba Yesu anaokoa, Yesu ni Bwana, na hilo ndilo kusudi la wewe kujazwa Roho Mtakatifu. Jamani, amen. Jamani, amina. Naomba acha mchezo. Kija hapo nakata tamaa kwa sababu unaona wengine walivyovaa. Unasema wewe pale kanisani wanavaa, mimi tu naonekana kama sisimizi, kama kiroboto. Kwa hiyo tukuite leo kiroboto. Kwa nataka jina lako nataka kulibadilishe sasa uitwe kinyonga. Maana sasa mimi naonekana kama kinyonga tu. Kwa hiyo wewe kinyonga. Eh? Acha kujidharau. Acha kujibeza. Acha kujimaliza mwenyewe. Nimesema hivi katika fundisho langu. Nimesema vile unavyokiri ni kile unachokiri ndicho unachomiliki. Unachokiri ndicho unachomiliki. Amina. Sisi ni washindi zaidi ya washindi. Sisi ni wa juu zaidi ya walio juu. Sisi ni wa thamani zaidi ya walio na thamani. Jamani, haleluya. Sisi ni washindi, sisi ni wa maana. Wewe ni bora kuliko mtu mwingine yeyote duniani. Amina. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Wewe unaogopa kitambi cha mtu eti anatembea unafikiri amebeba mapacha nane. Eti ndicho unachokiogopa. Kati vitambi vingine ni machicha tu na mabia. Ni wanzuki tu wanazokunywa huko, imejaa ni maji tu. Jamaa anatembea tu namna hiyo. Yaani hata ukisema simba huyo haliwezi kujiokoa. Yaani ikitembea namna hiyo ndio mwendo wa mwisho na wa kwanza. Ndio mwendo wa mwisho na wa kwanza ndio wa kufunga. Na ukimwambia kimbia, hiyo ndio kimbia mwisho na kwanza. Alafu ukikimbia hapo ana hema, pressure zinapanda, pressure zinashuka. Alafu tunamuogopa kumpelekea habari za Yesu. Mpelekee habari za Yesu. Yule si lolote wala sio chochote. Yesu ni kila kitu. Haleluya. Jamani, amina. Mtazame jirani yako, mshike mkono, mwambie kusudi la wewe kujazwa Roho Mtakatifu uwalete watu kwa Yesu. Ni kuwaleta watu kwa Yesu. Ni kuambia habari